Michongo TV.
Nimewaiteni hapa kutaka kuzungumzia mambo takriban mawili ambayo kwa ujumla wake siwezi kuacha kuyaongea kwa sababu nimetuhumiwa. Mimi ninavyotuhumiwa lazima nijibu, kwa sababu kujibu ni wajibu wangu, na kama Mtanzania, kila mtu kwenye ardhi hii ya Tanzania tuna haki ya msingi. Sasa unapotuhumiwa na kwa mambo ambayo hayahusiani kabisa wala husiki nayo kwa namna yoyote ile, sababu mimi namiliki tu vyombo, lakini sio mhariri, sio mwandishi, na kwa mujibu wa sheria ambazo zimewekwa, lazima tuwaachie wale wanaoendesha vyombo hivi wajiendeshe wenyewe kwa uhuru. Kwa hiyo nawasalimia tu kwa jina la Allah, lakini pia niseme ya kwamba asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujumla wake tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa sababu ndiye muweza wa yote na ndiye ambaye amekuwa anatuongoza kwenye kufanya shughuli zetu na kwenye mambo yetu. Nina mambo mawili. Jambo la kwanza nafikiri nitamzungumzia January Makamba, kwa sababu yeye binafsi nimeona wapambe wake wananishambulia, wananiataki kwa jambo ambalo hata silifahamu, hata silijui. Kisa tu watu wamehoji uhalali wa uadilifu wake. Moja, taarifa yoyote ile ambayo imekuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mimi ni kwamba sihusiki kwa lolote. Tuhuma zinazoelekezwa kwangu na Bwana January Makamba si za kweli, situmiwi na mtu, sijawahi kutumiwa na mtu kwa ajili ya kumchafua yeye, na wala sina sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Lakini nilishasema ya kwamba mimi kwa sababu nafanya shughuli zangu kama mwanaharakati huru, ambaye pia ninamiliki baadhi ya vyombo vya habari, ninapotuhumiwa lazima pia na mimi nijibu, kwa sababu unatuhumiwa na mtu ambaye ni kiongozi, na kwa namna hiyo si salama sana ukikaa kimya. Sina taarifa zozote na January Makamba. January Makamba sijawahi kuwa naye karibu, sijawahi kumzoea, na hata yeye hajawahi kunizoea, na wala sina sababu ya kumzoea, na naamini hata mimi sina sababu ya kumzoea, hata yeye hana sababu ya kunizoea. Lakini kikubwa ambacho nimeona nizungumze, amenipigia simu takriban siku mbili zimepita, na simu yenyewe ilikuwa ni simu ya vitisho. Sasa kwa kiongozi kama yule kunipigia simu mtu kama mimi, mtu mzima mwenzake, alafu unamtisha ni jambo ambalo naona kama halina tija, sababu nadhani kama kuna tatizo tunapaswa kuelezana na kuambiana ukweli kwamba Cyprian, kuna 1 2 3 4. Huo ndio utaratibu. Tanzania hatuna utaratibu wa kutishana. Sasa sisi ambao tumezaliwa kanda ya Ziwa, hasa mkoa ule mwingine wa Mara, yaani mtu anavyokutisha ndio anapokutia hasira. Sasa moja, mimi siogopi, simuogopi January Makamba, simuogopi kwa lolote. Simuogopi kwa lolote. Na kwa sababu mimi nimezaliwa familia maskini, na pamoja na umaskini huo mzee wetu aliweza kutupa hicho ambacho aliweza kutupa watoto wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia siogopi njaa. Naamini siku moja nilizaliwa na siku moja nitakufa, na January lazima aelewe hilo. Asidhani mimi ni mtu ambaye kama aliowazoea kuwapeleka peleka tu anavyotaka yeye. Mimi sipelekeshwi kama anafikiria yeye. La msingi, heshima ni kitu cha bure. Heshima ni kitu cha bure.
Nipigia simu usiku sana kwenye saa 7 na nikiwa ninaumwa, sikuwa katika hali nzuri kiafya, alafu unaanza kumtisha mtu. Sasa mimi siogopi wala wasitishwi. Kwa hiyo namwambia tu kwamba kauli yake hiyo ya kwamba nipo kwa mpango wa kumchafua ni kauli ya kitoto. Sababu Januari ni nani kwanza katika nchi yetu hii? Yeye ni nani? Kisa aligombea CCM akaingia tano bora? Yaani hiyo ndio sifa yake ya kwanza? Au kisa yeye ni mbunge? Au kisa yeye ni waziri? Yeye ni nani katika nchi yetu? Kwa hiyo lazima ajitafakari pia. Kama unakuwa kiongozi afu unakuwa sio mwadilifu, lazima ujitafakari na wewe. Sababu kuna watu walioaminisha Watanzania kwamba ni waadilifu, kumbe sio waadilifu. Na hilo ndio tatizo kubwa lililokuwa ndani ya CCM. CCM ilikuwa na viongozi ambao walijitambulisha kwa watu kwamba ni waadilifu, lakini sio waadilifu. Lakini CCM ni chama kizuri kabisa na kilikuwa na viongozi wazuri sana na kimempata mwenyekiti mzuri sana wa nchi hii. Mwenyekiti wa CCM wa sasa hapendi rushwa, anachukia ufisadi, na ndiye kidogo amerejesha imani na heshima ya chama chao. Lakini kuna watu hawakuwa waadilifu hata kidogo, hawakuwa waadilifu. Kama mtu unaweza kukopa bilioni 1 ndani ya mfuko wa hifadhi ya jamii, unakopa bilioni 1 na hiyo fedha unaenda kufanyia mambo yako mwenyewe, halafu unaambiwa rudisha, lipa lile deni, unatoa vitisho kwa watu. Kwa hiyo moja ya tatizo kubwa ambalo lilikuwa linafanyika na viongozi wa nchi yetu ni kufanya mikopo ambayo haina tija, na mifuko hii ilifilisika kwa sababu watu walikopa, na waliokuwa wanakopa ndani ya mifuko hiyo ni viongozi wa serikali na viongozi wa chama tawala, na wengi wameshindwa kulipa, na sasa matokeo yake mifuko ya hifadhi ya jamii inayumba, kwa sababu kuna watu wameweka fedha yao mule, wanazeeka, wanastaafu, wanapaswa kulipwa fedha zao kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Sasa kama mtu unakopa bilioni 1, unalipa milioni 1 ya milioni 100, unadaiwa zaidi ya milioni 900. Milioni 900 hiyo ingewalipa wastaafu wangapi? Milioni 900 hiyo ingejenga shule ngapi, madarasa mangapi, vituo vingapi vya afya ingejenga? Sasa watu wananitafasiri kwamba mimi nachafua watu. Mimi sichafui watu, kwa sababu kama tusiposema, na bahati nzuri kwenye serikali hii imetupa uhuru wa kusema, watu tena wanaanza kuongea negative. Mimi siko hapa kwa ajili ya kumchafua mtu. Mimi ni mwanaharakati ambaye ninatetea rasilimali za nchi yangu. Ni mwanaharakati ambaye natetea utawala bora. Kama mtu anapewa nafasi ndani ya serikali afanye kazi kwa mujibu wa sheria. Ya, kwa mujibu wa sheria. Na unajua uongozi ni watu. Kama rais wetu Magufuli anazunguka kutwa nzima usiku, anatembelea wananchi wake, anasikiliza kero zao na matatizo yao. Ni rais wa kwanza baada ya Mwalimu Nyerere. Maana hata Nyerere sidhani kama alikuwa anafanya hivi, kwamba rais anazunguka kwenye jua, anakutana na wananchi, anasikiliza shida za wananchi, anatatua hapo kwa hapo zinazowezekana, zingine anawaambia mawaziri watatue baada ya muda, watendaji wa wilaya wa ngazi ya mkoa wanaambiwa watatue baada ya muda. Wanataka kiongozi gani? Rais Magufuli ni kiongozi ambaye mimi mpaka leo nimeshindwa kumdefine, na kwa sababu yale mambo yote waliokuwa wanadai ya ufisadi, ya rushwa, uwajibikaji, ameyafanyia kazi yote. Sasa watu hawana ajenda, ajenda yao kwa baadhi ya watu walioko ndani ya CCM, kuna watu walioko ndani ya upinzani, kazi yao sasa ni kutengeneza ajenda za kubumba kumchafua rais wetu, ni ajenda za kubumba. Sasa Mheshimiwa Januari anahitajika alipe hizo fedha anazodaiwa na NSSF. Aache kutafuta huruma kwa watu, kwa sababu anachofanya yeye anatafuta huruma kwa watu, anajitafutia huruma ili watu wamsamehe.
Kwamba yeye sio hakuwahi kuchukua fedha nyingi kiasi hicho. Unachukua fedha nyingi kiasi hicho unafanyia nini? Watanzania wako, Watanzania maskini sana, maskini. Nchi ina watu maskini. Ina watu maskini sana, na umaskini wa Watanzania ni umaskini ambao hautafasiriki. Sasa kama mtu anachukua bilioni 1 halafu anatokomea huko anakojua yeye mwenyewe, ofisi zake zote anafunga, NSSF inamtafuta afu haonekani. So what? Nini kinatakiwa kifanyike? Na huyu ni sehemu tu ya watu waliokopa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.